Yeah, so hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth and having fun. And today guys, I'm doing a very, very different type of a video because I have come to visit one of my fans and she's going through a lot right now. And because I said this channel is a space for healing, I don't want it to be just a space for me. Nataka pia time yenye I can extend a hand to another person, I be able to extend that hand. And today guys, this lady has been my fan for so, so, so long, from back in the days. And she has a firstborn with cerebral palsy. God blessed her with a second healthy child. And after being blessed with the second child, her husband got into an accident. Also, last year, yeye na yeye akafutwa kazi pahali alikuwa anafanya kazi. So this child mwenye ako na cerebral palsy wamekuwa na a very big burden trying to take care of him because he needs 2 therapies per week na dawa za shilingi 200 every day. Therapy moja goes to up to 2500 shillings, and being two parents who are jobless at the moment, ikakuwa so hard to take care of this baby. So I tried to reach out to a few people before coming here, and of course I got a few friends wenye walini encourage, they did something and encouraged me to come and visit this family. So I hope you guys will listen to this story, tumsikize. Na by the end of the video, I would like you guys to leave your views on the comment section and also listen to her story. Yes guys, na by the end of the video atasaidika.
Karibu.
Asante. Hi baby. Hi. Hi baby. Hey, muthikaingire. Oh, wendo mama Imani.
Ushindi.
Undo Ushindi.
Eh.
Hi baby boy. Oh. How are you? Oh my God. Oh my God. Say hi to people. Say hi to my followers. They love you. You're such a handsome boy. Mnaona vile yako na furaha. Oh, you're so handsome. Hi Ushindi. Na wewe ni mshindi juu nimekuja. Oh, good to meet you. Nimekuwa tu nikimuona kwa picha ukinitumia. And I said lazima nikuje niwatembelee.
Yeah. Tumefurahia umekuja na tumeshukuru.
Oh my God.
Say hi to auntie, mwambie hi.
Ako how old?
Ako 4 years now.
Oh, 4 years.
Yeah, 4 years.
Wow.
Yeah, but haketi, hatembei, haongei. Unless umkalishe na vitu.
Acha nikuweke microphone tukusikie. Oh my God. Utamshika kidogo nikuweke.
Nitamshika, eh.
Juu naweza taka to have a conversation. Si hatutakaa sana.
Ni sawa.
I just felt I should come and cover your story.
Okay.
Hi baby. My name is Luciana.
Hi.
Have you ever seen me? Ananionanga.
Eh, huwa anakuwatch.
Oh.
Tunakuwatchingi na yeye.
Wow.
Say hi to auntie. Mwambie asante kwa kukuja, si ndio? Si ndio baby?
Wow. Umesema ako 4 years.
Eh, ako 4 years.
Na huyo mwingine ako how old?
Ako 1 year and a half.
Oh, nice. Wow. So me, one thing naweza kuambia ni I think I have never done something like this. And I don't believe naweza kuja hapa for no reason.
Yeah, true.
I'm sure God has a reason as to why amefanya nifike hapa leo.
Ni ukweli.
And I think before we listen to this story, I would like to tell you something. Okay, in the Bible kuna kwanga na, ai, ameandika compassionate. Compassionate. Ni internet inaitwa compassionate.
Eh.
Oh.
Okay. Inaitwa compassionate.
Yeah, so in the Bible kuna kwanga na story mingi sana zenye tunasikianga.
Yeah, ni ukweli.
But kuna story moja ya Hagar mwenye alikuwa kwa Abraham. When Hagar was living in the Abraham's house, she was being provided for. Alikuwa anakula, anakunywa na probably anapata extra care because alikuwa definitely alikuwa side piece wa Abraham. So she was in the comfort zone. But do you know one thing? When Hagar was in Abraham's house, God never spoke to her. It was until she got into the wilderness that she realized that she hiyo time ndo alisikia vile God huongea. Hiyo time ndo alijua kuna God na akajua there is a God who sees.
True.
But I tend to imagine if she was welcomed into the Abraham's house na akapatiwa probably nyumba yake, she couldn't have understood how God works or even the magnitude yenye God anaweza come through kwa life yako.
Ni ukweli. True.
So before tuanzie hii story, me, I tend to believe that God cannot make me stand somewhere where there is darkness na bado darkness ibaki.
Ni ukweli.
Because he says darkness haitawahi survive pahali light iko. So tonight I'm hoping after this story we are going to leave light for you and for this child. Na hatawahi sumbuka tena kupata therapy.
Na wasalimu wote. Luciana, mimi namwitaga Luciana, Luciana Creatives.
Yes.
Na wasalimu nyote, habari yenu. Kwa majina naitwa Nancy Wanjiku ama Mama Ushindi ama Mama Imani. Nashukuru amenitembelea leo kwa sababu ya condition ya Ushindi na ninashukuru sana.
Naweza taka kujua what is Ushindi's condition?
Condition ya Ushindi inaitwa cerebral palsy. Ni condition yenye tulikuja kudiscover akiwa na 7 month na tukaambiwa sio kitu yenye treatable but ni manageable na therapy peke yake.
Mic iko sawa.
Nilikuwa na mimba ya Ushindi, nilikuwa tu kawaida, sikuwa na shida yoyote. Na ilipofika siku yangu na nilikuwa nafanya kazi kama kawaida, kazi yoyote tu, nilikuwa mchangamfu sana. So ilipofika siku ya kwenda kujifungua, nililala nikihisi uchungu inakuja inapotea. Then nikaambia babake, akanipeleka kwa hospitali fulani iko within Embakasi South, Mukuru. But iko Mukuru kwa Reuben. So venye tulienda tukaambiwa na daktari sitachukuliwa hiyo time, but nirudi jioni 6. So hatukurudi kwa nyumba, tukashinda tukizunguka zunguka. So venye nilienda nikachukuliwa, nikakaa nikilabor, sikulabor sana manake nilijifungua saa 6 ya usiku. Kujifungua mtoto hakulia immediately na nikarealize kuna something walikuwa wanamvuta nayo maji kwa, I think ni kwa mapua. Kumbe already mtoto alikuwa amekunywa ile uchafu. So wakavalisha mtoi, nikaoga, nikapelekwa kwa bed. Mtoi hakulia hiyo time but alikuwa mchangamfu, but after, I think ni after kitu like 20 to 30 minutes mtoto akalia. So kesho yake nikadischargiwa, of which mi wanalaumu madaktari manake wangemonitor mtoi kwanza kwa sababu ni first born. So tukadischargiwa, tukakuja kwa nyumba. Tulipokuja kwa nyumba, mimi nikawa naona mtoto macho iko yellow, lakini sababu ni first born wangu, mi nikafikiria maybe ni kawaida cause hawakuniambia anything. So siku ya pili, ya tatu, ya nne, a friend of mine akakuja akaniuliza, "Hey," hiyo time walikuwa wananiita Nancy, "Nancy, mbona mtoto macho iko yellow?" Nikamwambia mi I just thought ni kawaida, nikimpeleka kliniki ya, I think ni 6, sijui ni siku ngapi, maanake hakuwa amedungwa sindano ya mkono hiyo time, ilikuwa nimrudishe the following week. Nikamwambia nitawauliza, akaniambia, "Hey, hapana.
Venye mama mwingine alikuja akaniambia huyu mtoi hapana. Sababu sasa ilifika mahali akakataa hadi kunyonya. Kupigia mzee hakuwa within, akaniambia enda kwa chemist fulani waulize, wakaniambia "Ah, huyu mtoto mpeleke hosi." So kumfikisha hosi mahali nilimpeleka immediately akawekewa drips. Then tukakuwa admitted for 2 weeks. So akawekwa kwa hiyo phototherapy yenye haina moto mingi, wakaona mtoto halikavi, inaendelea tu kupanda. So wakasema wamweke kwa phototherapy yenye iko na moto mingi. So ndio ilikubali kushuka. Venye tulikaa huko for 2 weeks, tukatoka, then sasa tukarudi. Na mtoi akakuwa tu ako sawa.
Saa hiyo sasa mtoto ako how old?
Alikuwa tulimpeleka akiwa 6 days. Na sasa unaona tumekaa huko 2 weeks.
2 weeks.
So hajamaliza hata one month. Hiyo time alikuwa na 6 days, so sasa hapo alikuwa ni kama 3 weeks. So tukatoka tukarudi na tukawa tunaenda for review, akaangaliwa wakapata mtoto ako sawa, hana shida yoyote na akagrow tu vizuri na akawa anakula. So tukiendelea, kuna shida ingine ilimshika, tumbo yake ilikuwa inafura. So mtoto akawa anafura kitovu. So mtoi analia but akipupu inatulia, ilikuwa inafura kama balloon akiwa, yeah.
2 months.
So tukakaa na yeye 3 months, 4 months hapo. Kumpeleka hosi ingine inaitwa Pipeline Nursing. Huyo daktari akanipigia makelele, mbona umeanza kupea mtoto chakula mapema? Wewe ndio unamletea hii shida. Kwa sasa nilikuwa nimeanza kumpatia malenge. So akatupatia referral, tukaenda Kenyatta. So kwenda Kenyatta kuangalia mtoto akasema hana shida, pupu yake iko sawa. So tukapewa dawa ingine tulinunua, I think ni for 1500, tulikuwa nampea ka drop. Tukaendelea but mtoto hachange. So the same same hospitali, yes, hospitali inaitwa St. Mary's, tukampeleka. So ndio walienda wakadiscover mtoto ako na hernia ya kitovu. So wakatuambia hiyo hernia lazima ifanyiwe minor surgery cause pia ilikuwa inamuuma usiku, hakuwa analala. So the same same mtoi, I think alikuwa sasa allowed, I think alikuwa allowed 8 9 sasa akafanyiwa hiyo surgery ya hernia.
Na wakisema hernia inaletangwa na nini?
Sasa walituambia hernia huwa inaletwa ni tuseme sasa kwa ndani ya mwili kuna soft tissues. Sasa intestine inapata njia ya kupenya, sasa kitovu inafura, yaani nyama iko nyepesi na ndani. Sasa akafanyiwa mtoto na akakuwa sawa. So the same same venye mtoto alifanyiwa hiyo, pia mtoto akapatikana na shida ingine. Shida yenye sasa ilitokezea ni mtoto joto inapanda na haishuki, inashoot inaenda hadi 40. So tukipeleka mtoto hosi, wakaanza kuchunguza shida ni nini, wakatuambia ako na bakteria iko kwa njia ya mkojo na sio common, sababu kuna kipimo ilikuwa inaitwa urine culture na blood culture. So blood culture ikifanyiwa iko sawa, but kwa urine kuna bacteria sio common, na hizo vipimo hazikuwa zinafanyiwa hapo kwa hosi ndani, zilikuwa zinafanyiwa nje. So unapata pia zilikuwa zinatucost sana. Sasa daktari venye alisema huyo mtoi lazima atahiliwe. Then after mtoi kufanyiwa ile surgery ya hernia, then mtoi akatahiliwa akiwa 11 months. So huyu mtoi venye tunaongea ametahiliwa saa hii. Na venye alitahiliwa, in fact alikaa a whole year bila kugonjeka hiyo joto kupanda. So ikakaa tena tu mahali, sasa tukaendelea ni mtoi joto inapanda, ako na bacteria infection, ako na infection, immune yake iko chini. Then tunaambiwa akikula food, sababu hakuna kitu anafanya ni kukaa tu, nini yake iko slow sana, digestion yake iko slow sana. So unapata still ako na hiyo shida ya choo inakuwa gumu sana kwa mwili. So unapata kuna supplement unatumia ya kusoften hiyo choo. Alafu wakati nilikuwa nafanya kazi, ulikuwa unapata most of the time mtoto anagonjeka sana. So hata hiyo kampuni naweza sema tu God awa bless. Cause most of the time ungepata nimeingia job siku 3, zingine ziko kazi, cause lazima nipeleke kwanza mtoto therapy na nirudi. Then nikiachia msichana mtoto, napata mtoto anagonjeka sana sana. Nikienda hosi naambiwa ako na hizo bacteria infection. Kwa nini? Sababu msichana hawezani na mtoto.
Aje.
As in sasa kama ni chakula venye nampea chakula, kama ni maji. So naweza kumbuka mara ya mwisho last year nikiadmitiwa, nilipeleka mtoi hosi, mtoto alikuwa anaumwa na tumbo. Kwenda hospitali nikaambiwa kuna choo imekwama kwa intestine. Lazima awekwe dawa ndio ile choo iweze kuvutwa ndio itoke. The reason why unaachia msichana mtoto, Anakwambia amepea mtoto maji, hajapea mtoto maji. So we unafikiria mtoto anaangaliwa vizuri. So ndio daktari akaniambia, mama, mahali imefika, huyu mtoto usipojiangalilia utapoteza. Kwa sababu mtoto huyu anafaa aangaliwe vizuri, kama sasa ni hiyo kukunywa maji, kukula na madawa na nini.
Na hygiene inamuaffect.
Hygiene pia inamuaffect huyu mtoto. Pia inafaa ukuwe mtu msafi sana. Kama ni vitu za, kama ni chakula yake yenye unampikia inafaa uiangalie. Kama ni zile vitu unamwekea kwa chakula, maybe tuseme kwa mfano kama kadishi yenye unamlishia lazima uangalie maji, kila kitu. So hali yake ya usafi lazima ikuwe juu, haiwezi ati kuwa chini.
Okay.
Yeah.
So right now naweza kuuliza, sitaki tufanye hii story sana juu hata stima hakuna guys.
Ni ukweli.
Mnaona ile light yenye tulianzia nayo sio yenye iko juu stima zimepotea huku, but naweza taka uongeleshe mtu mwenye anaangalia hii video leo.
Yeah, ni ukweli.
Venye nilisema, nilikwambia venye nilifika hapa ni mi siwezi taka nikuje hapa leo alafu nikuache the way that I came.
Yeah, ni ukweli.
I thank God because of my friends. Wameniambia nisiwataje majina kwa video, but they made sure walisema like we do a shopping for you for like a month because you don't have a job.
True. Okay.
At least mtoto aweze kukula for that one month.
Yeah. True.
But then I know even after that one month mtoto atahitaji kukula.
Yeah, atahitaji kukula.
Na hapa kwa hii video najua there are a lot of well wishers.
Yeah, true.
Kuna watu wamekuwa wakitafuta cases genuine kama hizi zako.
Yeah.
Kuna watu wamekuwa wanapenda wengine wamepata, wako na biashara, wengine wana pesa, wanaweza, na wengine they are just givers by nature.
Yeah. True.
Wanatafuta mtu kama wewe ama mtu ako na mtoto kama wewe, probably waweze kusupport.
Ni ukweli.
Sasa naweza taka uangalie hii kamera, uambie hawa watu unaweza taka wakusupport na njia gani, you know, juu yeah, naweza taka tu uambie as a cerebral palsy mom, what would you like them to help you with?
Yeah. Okay. Yeah. Yeah, ni ukweli.
Kama ni kazi, ni kazi aina gani? Yeah.
Yeah. Okay, watazamaji, mimi ni Mama Ushindi mwenye ako na mtoto ako na cerebral palsy. Mimi niko na ombi. Kama uko hapo kuna usaidizi, unaweza nisaidia. Na kunisaidia pia sana sana na kazi. Mi sichagui kazi, lakini naomba ile kazi yenye naweza fanya nikiangalia mtoto wangu. Na ile kazi yenye naweza ona naweza fanya nikiweza nafanya kazi na pia niko hapo na mtoto namwangalia. Kazi kama ya cereals naweza fanya, kazi kama ya kabotiki hivi naweza fanya, manake nauza na still najiangalilia watoto. Na kukuwa na mtoto mwenye ako na cerebral palsy haijakuwa rahisi. Pia mwenye kama pia uko hapo unaweza ni support na therapy ni 2500 per session, tunaendaga twice a week. Kuna special diet yake per day inakuja 1000, lakini nikijaribu kuminimize ni 500. Kuna supplement anatumia every month na kuna dawa anatumia kila siku. Ni dawa different but kila dawa inakuja mia mia, so 200 per day, na nitashukuru sana.
Wow.
Yeah.
Kuna watu wanaweza taka sana kuku reach out, and guys, if you would like to come through, don't come through me. Mimi nataka nitende wema na niende zangu, so sitaki nipatiane namba yangu juu probably I will not have another chance like this.
Yeah. Kabisa. Yeah, true.
So naweza taka upatiane namba yako, ndio kama kuna mtu yeyote ana feel kwa roho yako probably anaweza taka kukubuyia diaper, kukufanyia shopping, kubuy hizo vitu zenye unahitaji, ama hata kukureach out gũkũmĩrĩria ta mũtumia.
Yeah. Yeah, ni ukweli. Yeah. Yeah, ni ukweli. Eh, ndio.
I would like you to give them your number.
Ni sawa sawa. Okay, namba yangu yenye unaweza nifikia nayo, maybe unaweza nipigia, hata unaweza tutembelea, ni 0727 795 049. 0727 795 049. Na inaletaga jina Nancy Gathimba.
Nancy Gathimba.
Eh,
So guys, thank you so much because I know that you're going to come through for her. And I believe tukaweza shikana, mimi na nyinyi, you guys, we can be able to do something for her. Najua anaweza hata anzisha hiyo duka, anaweza anzisha hizo cereals, aanze kuuza. By the way, nimeona huku kwenyu kuna watu wengi sana. Huku kunaitwaje?
yeah. Huku tuko Pipeline side ya Kware, Kware Pipeline.
Pipeline side ya Kware. Venye mnaona hii video, it's a very like ni place iko na watu sana. So I think shop ya chakula inaweza kuwa very ideal for you. And one thing I like about her is that me, I have had so many people wenye wanakuja kwa DM wakikuomba support nini nini, But for her, I think you're very patient na hausumbui mtu.
Yeah. True kabisa kabisa.
Like there is just something about you. There is just something like that speaks for itself.
Ni ukweli. Ni ukweli.
And hebu nisaidie hiyo simu yangu. As I told you, we were like three of us wenye tulishikana, tukasema, wakaniambia watanisupport. Acha nisiseme tulishikana, marafiki zangu waliniambia watanisupport kukuja hapa.
Ni ukweli.
And I didn't come here because I have.
Yeah.
I didn't come here because my family is in good condition.
Ni ukweli, naelewa.
Mi sikukuja hapa because I have been able to take care of my son vizuri sana.
Yeah. True.
And that's why I told you it is because God amesema leo ni wewe.
Yeah, ni ukweli.
And as I told you ni that Hagai atangĩagereire werũ-inĩ ndangĩamenyire nĩ kũrĩ Ngai.
Nĩma. Nĩguo ndangĩamenyire.
Atangĩagerire werũ-inĩ ndangĩamenyire Ngai nĩonaga.
Nĩma ndangĩamenyire.
Tondũ augire nĩ nyonete Ngai ũrĩa wonaga.
Nĩguo.
And it is in our very most difficult moments that we see that God can really come through for us.
Ni ukweli. Yeah.
I think me as a mom, there are situations I've gone through, and I sat down and I was like, I'm a mom, I'm going through all this, and I'm not a cerebral palsy mom.
True. Yeah.
I felt for you and for every other woman out there.
True.
And one thing I can pray is that may God come through for you.
Ni ukweli.
And one thing I want to pray and I want to declare today, ndanona andũ aingĩ manoka kamera-inĩ, mũndũ agoka agacangĩrwo, but after gũcangĩrwo rĩ, ũkona mũndũ ũyũ abuatwo nĩ mathĩna maingĩ, mũndũ ũyũ maica make handũ mamũhe thayũ atũra na stress, angĩ matũra matetaga online.
Nĩguo. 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 Yeah. Nĩguo.
For me, I believe I carry the light of God.
Amen.
Na niĩ harĩa ndanaingĩra nduma ndĩngĩtũra.
Amen.
I want to declare that andũ arĩa megũka through for you, they are people, nĩ andũ a ngoro njega, no ti andũ a gũcokia na thutha, a gũgũcokia na thutha.
Nĩguo. Amen. Amen.
I want to declare kuma mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa tũkũhanda gũkũ nĩ mbeũ.
Amen. Amen.
Kwĩragwo mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, ona rĩrĩa yoma yathikwo nĩ kũmera ĩmeraga, ti kũhuka ĩhukaga.
Nĩ kũmera ĩmeraga rĩngĩ. Nĩguo.
So today I want to declare that ithuĩ tũtigũgũtiga gũkũ na kĩeha, na gũtirĩ mũthenya ũngĩ ũkarũgama online kuga atĩ rĩrĩa Luciana okire gwakwa nĩguo mathĩna mambĩrĩirie kũnũmĩrĩra.
Nĩguo. Nĩguo. Nĩma nĩma. Yeah.
So guys, if you're there and you would like to assist her, kindly tumia hiyo namba yenye iko hapo kwa screen. You can support her in any way, and if you want to talk to her also, don't come through me, go direct to her. Na pia naweza taka unipatie namba ya simu ndio niwaonyeshe we are here to support guys. Tumsupport, acheni niwaanzie. And then if you would like to join hands with me and my friends, you can also send something. Naweza taka uangalie M-Pesa yako.
Yeah, imeleta Lucy Kirigo.
Yeah.
Yeah.
So tumekupatia, tumekubaia stock ya 15,000.
Amen, nimeshukuru sana.
Yeah. Na guys, mumuongezee aweze kufungua biashara, aweze kulea mtoto.
Yeah. Ni ukweli.
And I can see a lot of light in you. We ti andũ arĩa mathĩnĩkaga, by the way.
Asante.
You aren't meant to kusumbuka, by the way.
Asa. Yeah, true.
You're going far, and may God bless you and bless your child.
Amen. Amen.
So thank you so much and have a good night. So guys, finally tuko na Baba Imani. Thank you so much.
Thank you.
Yeah, so naweza taka kupata journey yako tu kidogo tu, very briefly, as a father to a cerebral palsy child, how has it been for you?
Saa mi ndio baba Ushindi. For sure Luciana, nikwambie a journey of a father of a cerebral palsy sio jambo rahisi, sababu kitu ya kwanza ni lazima before kwanza uangalie mtoto, ni lazima kwanza uangalie mamake, sababu ile kitu yote mtoto anahitaji inatoka kwa mama. So kama mama hako stable in mind, hata hawezi angalia mtoto. And as a man you are provider, unafaa kwenda kuprovidea familia. So ili ujue well up ya mtoto wako, kwanza ni lazima uchunge mama ili asiwe na vitu zinamsumbua kwa akili, aweze kuconcentrate na mtoto. So sio jambo rahisi, sababu sasa kama tuseme penye Ushindi tangu tujue ako na cerebral palsy, mamake amepitia mambo mingi, ma rejections mingi, zingine zinapita kutoka kwangu. Luciana, nikwambia short story. Wakati mtoto wetu tulipata mtoto ako na shida, that time nilikuwa na kazi na nilikuwa na pesa, sababu nilikuwa nafanya kazi mzuri. Lakini sasa venye ugonjwa wa mtoto ilitusukuma sana, Ilifika mahali sasa ikakuwa umeishiwa sababu kazi imeisha, then mtoto bado ni mgonjwa. Sasa ukienda kulilia, nilienda kulilia marafiki zangu, sababu ni kama wamekuzoea. Unapata rafiki anakwambia, hebu fikiria hivi kama mwanaume, na ukisimama na bibi yako hivi, alafu at the end wakati mtoto amepona, huyo bibi akuache. Sasa unaona, ukiingia hiyo mind ikiingia kwa akili yako, si utaanza kuwafanyia madharau? Ikafika mahali a family member akaniambia, angalia kwa familia yetu hakuna mtu ako na mtoto wa aina hii, so the best thing, tupa huyo bibi, si ataenda na mtoto wake, hiyo kitu ikuondokee. Lakini deep down unajua hii ni damu ya, unajua sasa yeye akikuongelesha hivyo is like ni kuongea tu, lakini sababu yeye hana hiyo uzito ya damu.
Hana Connection.
Lakini ujue hapa huyu mtoto sio ni wangu. Si ati nilioa mimi, nikioa bibi yangu hakuwa na mtoto, so mtoto ni wangu. Sasa ni venye hutaki conversation mingi, sasa sababu hata wewe unakasirika. Mambo zingine sio rahisi, sio rahisi, sababu unapatanga mpaka watu kuna venye wanakuchukulia yani wanaona sababu kuna mtoto kwa ugonjwa huo ni kama yani you are not, unapata mpaka marafiki hujui mtu mlikuwa mna shida na yeye, mnafanya mambo mingi na yeye, unapata alikuondokea, lakini hata we hujui aliondoka aje. Unaona mtu tu anakulenga, but unasema tu hii ugonjwa ni Mungu alifanya mtoto huyu akue hivi, na kiugo kiugaga atiriri, Ngai ndangĩkũgeria na igerio ũtangĩhota gwĩtiria. So niĩ no kwĩhe hinya na no njĩrĩrie andũ kana athuri arĩa magĩaga atumia mena ciana ciĩna mathĩna, either nĩ cerebral palsy kana mũrimũ o wothe, gũtiga mũtumia ti solution, tondũ no ũtige mũtumia na ũhikie ũngĩ, no ũcio ũkũhikia rĩ, agĩe mwana ũhana o ũguo, ũgũgĩtũra ũhikanagia. So the best thing nĩ kũ stand firm. Ngai nĩ atũhumbĩte riri. Then rĩ, no igua kwĩ hĩndĩ ndakĩrĩ wĩra. So hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ wĩra rĩ, ndiakĩrĩ na mathĩna.
Yeah, that's
Kĩoguo no ndagĩikaraga wega. Rĩu nona mathĩna magĩũka rĩ, Ngai no agĩtũhumbĩte riri, tondũ mwĩrĩ ndũrĩ wetĩkĩra gũtangatha mathĩna.
Ndũrĩ wacenjia.
Ĩĩ, na rĩu rĩ, ndirĩ ndacenjia physically, although nĩ ĩkoragwo na challenge.
Nĩkĩ?
Tondũ rĩu ũkoraga ona ũkĩra mũndũ wĩna thĩna rĩ, akũrora ndetĩkagia. Rĩu no akorirwo rĩngĩ close nawe.
Yeah, mũndũ
Rĩu nĩ mũndũ wĩ kajane gaku rĩu ũcio. No rĩu ũgĩkora mũndũ mũgeni rĩ, akũroraga. Luciana, no ngũkenie, he handũ ndĩretĩirwo wĩra. Ndetĩrwo wĩra rĩ, na mana hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ thĩ biũ. Rĩu nĩ harĩa mũndũ akinyaga ũkona rĩu nĩ ndĩrenda gũcaria wĩra na njĩra ciothe, tondũ rĩu nĩ mũrĩire thĩna. Ndathiĩ wĩra ũrĩa ndetĩirwo rĩ, nĩ wa agent. Agent aya mathiaga kũrora manyũmba, makaheo wĩra marũmba nyũmba. Kambuni ĩyo nĩ ya, ndikwenda kũmĩgweta nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte, nĩ ya mũirĩtu o mũnini. Ndathiĩ anjĩrire ndangĩandĩka mũndũ wĩna riri kũmũkĩra, na nĩ mwana wa mũrora watũrorania, is a fact. Akĩnjĩra we atĩ ndangĩhota kũngũma. Rĩu rĩ, rĩu ũkona atĩrĩrĩ, rĩu ũkarigwo rĩu wa mbere kũgĩa mwĩrĩ
Ti wendi waku.
Mwĩrĩ nĩ gũka ũkaga, tondũ ona gũkĩrĩ hĩndĩ ona itakĩrĩ na mathĩna na ndiarĩ na mwĩrĩ ta ũyũ. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio wakorwo bado nĩ challenging, yani gũtirĩ mũndũ ũretĩkia aona ũrĩa ũhana. Ona mũndũ angĩkũhoya kĩndũ mũme, akona biũ nĩ kũmuma mana ndũrĩ, no wende wĩ mũheani no ndũrĩ na gĩa kũheana, no mũndũ ndangĩtĩkia kũringana na ũrĩa ũhana.
Mũtumia wakwa agĩtũhe rũgano rĩ, nĩ atwĩrire he hĩndĩ wagĩire na accident, warĩ driver ũkĩgĩa na accident.
Ĩĩ.
Then aratwĩra atĩ for a while ndũkoretwo ũcokete wĩra. No nyende ũtũtarĩrie situation ya accident ũrĩa yahanĩkire na thaa ici ũhana atĩa hihi.
Rĩu rĩ, mwana mũtumia nĩ akwĩrire nĩ akinyire handũ akĩrũgamio wĩra, na hĩndĩ arũgamirio wĩra rĩ, nĩ ndahotire rĩu gũgĩkorwo rĩ, tondũ rĩu kwĩna mũndũ kũrora mwana rĩ, nĩ ndahotire gũkorwo ngiumagara ngĩingĩra wĩra ũrĩa rĩu ndonire rĩ, ndonire industry ya matatũ, gũtwarithia matatũ nĩguo wĩra ũrĩa ndaingĩrire. Ndaingĩra, it was back last year January-inĩ rĩ, nĩguo ndonire accident Mombasa Road. Nguĩte abiria. Ĩyo na accident ĩyo nĩ yarĩ social media ona kinya TV-inĩ, tondũ yoragire andũ anana at the spot.
Ya, ilikuwa accident kubwa. Kama kuna accident ilikuwa Mombasa Road recently, niligongwa na lori kutoka nyuma. Sasa hiyo impact Eh, nilikuwa driver.
Wĩ ndereba?
Hiyo impact hata mimi ni kindu kĩrĩa kĩang'unire rĩ, nĩ ndeyohete belt. Rĩu ĩyo impact rĩ, yani affectire Mũgongo.
mũgongo.
Na nĩ kĩa in fact na njĩra nene, tondũ nĩ ndaikarire kĩndũ ta mĩeri 3 ũguo itangĩtwara, ndindĩkagwo na wheelchair ũguo. Rĩu mũtumia rĩu nĩwe wanũmbũyagia rĩu hĩndĩ ĩyo. Rĩu na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ndihotete gũkorwo njokete wĩra-inĩ, tondũ mwĩrĩ rĩ ndũrĩ that stable ũngĩruta wĩra ũcio mũritũ, tondũ ona twathiĩ rĩ, nĩ ndathiaga, nĩ hĩndĩ ndarĩkirie therapies. Ndĩrathiaga therapies rĩu, nĩ hĩndĩ rĩu mwĩrĩ ndũrĩ wacokereria ũndũ ingĩruta wĩra mũritũ. Na rĩu nona mawĩra marĩa rĩu ũrona mahũthũ we ũngĩhota gũthiĩ kũruta rĩ, wona opportunity wathiĩ kũria rĩ, ũgakorwo rĩu acio rĩ Makona rĩu mona ũrĩa ũhana, makona yani nginya ũkaigua mũndũ agĩkũria nĩ ũrenda wĩra kana nĩ mũndũ ũracarĩria, yani wageri, yani ndarona rĩu nginya ũkarigwo rĩu kũgĩa mwĩrĩ nĩ
Ũkerwo wĩna riri. We pole.
Rĩu ngakĩrigwo rĩu, no ngakiuga Ngai no mwega, tondũ nĩ akũhutĩtie rĩu we mũndũ tawe, ũgoka ũgetĩkĩra gũtũthikĩrĩria, ũgakorwo situation ĩrĩa tũrĩ, ũgakorwo at least onokorwo rĩu tũtioine na kũu mbere rĩ, ũkona in reality. So hiyo kitu imenipea stress sana. Na no njũrie andũ, tigagai kũrora andũ na maitho ũkamũtuĩra. Ona he mũcemo ugaga atĩ ndũkanjanji ibuku na kara yarĩo.
Na ngothi.
Ĩĩ, tondũ ona no wone ngothi thaka no ibuku thĩinĩ rĩtirĩ kĩndũ. Yeah.
Rĩu thaa ici nĩ wĩra ta ũrĩkũ ũguo ũngĩruta, tondũ rĩngĩ hena mũndũ haha ũratwĩrorera, no nyende ũmere ũmeroreire, tondũ rĩngĩ hena mũndũ ũratwĩrorera na rĩngĩ ena job opportunity. Ngwĩciria apart from gũkorwo wĩna thĩna wa mũgongo, ndiũĩ kana hena ũndũ ũngĩka in the meantime.
Niĩ rĩ, wa mbere professionally nĩ njĩkĩte drawing and fabrication and interior design. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa thomeire. Makĩria ma ũcio rĩ, I'm a professional driver. Gũtirĩ kĩndũ gĩthiaga itangĩtwarithia.
Nginya trailer.
Nĩ ndwarithĩtie turera, ngatwara mũrigo nginya mabũrũri ma nanja. Nĩ ndwarithĩtie rori cia mĩthemba mĩingĩ, matatũ, tũkari tũnini. Nĩ ngoretwo at least nyingĩranĩte na maũndũ macio. Then niĩ ndikoragwo ndĩ andũ arĩa maugaga atĩ gĩthomo gĩakwa gĩkinyĩte hana ndingĩka ona. Niĩ provided wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ wĩra legit, niĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta.
Ona ũtereba no ũrute thaa ici?
Ona kana nĩ ũtereba kana ũrenda gũkuo, I'm okay with it.
Wow. So nĩ mwakĩigua.
Nĩwe kwa mbere ingĩamba gũgũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcaria ũtatũĩ, tũtarĩ twacemania ini nĩ hĩndĩ tuonana rĩa mbere. Na ũkahutio mũtumia agagũkinyĩra na ũndũ ũcio ũgakũhutia ũgetĩkĩra gũthiĩ. Ngai akũmenyerere mũno nĩgetha ũhote gũteithia andũ aingĩ na akũgitĩre kwĩ maũndũ marĩa makoraga andũ, tondũ hĩndĩ ciothe njata ya mũndũ ĩngĩkorwo ya kũgocithia Ngai, nĩ kũrĩ thũ nyingĩ mũno cia kũmĩnina. Niĩ no ngũhoere Ngai akũhe ngoro ĩyo na amĩgitĩre mũno nĩgetha ũkinyĩre andũ aingĩ na mateithĩke through we.
Amen.
Wa kerĩ, no njokerie arata arĩa makũnyitĩrĩire nĩgetha ũhote gũkinya haha, tondũ nĩ ũtwĩrire kũrĩ arata makũnyitĩrĩire ũgoka nginya haha na matinenda gwĩtambũrithia, na acio nĩ andũ a ngoro ya Ngai, tondũ mũndũ wothe wa ngoro ya Ngai ekaga wega na ndendaga wega ũrĩa ekĩte ũmenywo nĩ andũ, endaga o Ngai amenye. No nĩ kũrĩ andũ mangĩũka na mauge ona nĩ tũkwenda tũkorwo twĩ hau nĩgetha moneke matambũrwo. No maandĩko maugaga ũrĩa ũkagayana ũgoci na Ngai, ũgoci wake ũgakinya o hau andũ-inĩ, no ũrĩa ũgagayanaga ũgoci wake na ũtagayanaga ũgoci wake na Ngai, nake Ngai nĩ amũgocithagia. Kĩo no ndĩmacokerie ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina ngũmũteithia. Mũtitũĩ, mũtiũĩ kũrĩa arathiĩ, ona mũtirĩ mwatuona. No Luciana akamwĩra nĩ ndĩrenda gũthiĩ handũ hena andũ mahana ũna, mũkamwĩtĩkia. Ngai amũrathime na kĩrĩa mũrutire mĩhuko yanyu ndĩkanage, na harĩa kĩndũ kĩu kiumire gĩcoke na kĩngĩ.
Amen.
Nĩ harĩ eroreri arĩa meroragĩra channel ya Luciana, Arĩa matũmĩte ĩkinye hau, mamĩkinyĩtie hau nĩ wendo, tondũ ona mũndũ gũgũboro kuona video yaku nĩ kuga nĩ akwendete, na ndakwendete tondũ nĩ akũĩ kana wĩ wao. Andũ acio no ndĩmacokerie ngatho. Mũndũ ũkuona video ĩno ende gũtũnyitĩrĩra na njĩra o yothe, Ngai akũrathime. Nawe ihinda rĩrĩa ũgabatara ũteithio, Ngai agagũtũmĩra andũ a gũgũteithia.
Wow.
Yeah.
Na no nyende ũmahe namba yaku ya thimũ, to niĩ ũrĩa ũrenda kũmũhe wĩra, ũrĩa ũrenda kwaria nake, ũrĩa ũrenda kũmenyana nake, no nyende ũmahe namba yaku, to niĩ ndirenda moke through niĩ. Ndĩrenda moke kũrĩ we direct.
Thank you.
Yes.
Ũngĩenda kũnginyĩra, namba ĩrĩa ĩkoragwo ĩ on nĩ 0705 356 362, 0705 356 362. Njĩtagwo Paul Muchai. Ũngĩenda kũ hau wende kũhũrĩra, wende kũhe wĩra, ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũngĩnyita throughout, na ũgĩka ũguo Ngai akũrathime.
Wow, thank you so much.
Thank you.
And you guys, thank you so much for watching. I hope you do what we do, and I'll see you on the next one. God bless you all.